Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ishu ya Saido Yanga mapya yaibuka. Uongozi wa Yanga umetolea tamko kuhusu yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao mara baada ya kudaiwa kwamba kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Saido Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji raia wa Burundi, kwamba amejiunga na timu nyingine ya huko nchini Uganda. Sasa uongozi wa Yanga umetoa tamko na kuelezea kile ambacho kinaendelea na kuweka sawa mashabiki ambao tayari kama taharuki iliingia kuhusiana na suala hilo la huyu mchezaji amesainiwa Yanga alafu anaenda kusajiliwa timu nyingine. Uongozi wa Yanga unasema hivi: uongozi wa Yanga umeondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuambia kuwa kiungo huyo mshambuliaji Mrundi Saido Ntibazonkiza Saido ni mali yao na badala yake kuachana na propaganda zinazoendelea. Hiyo ikiwa ni siku moja imepita tangu taarifa zienee kuwa kiungo huyo kusaini mkataba wa miaka miwili kuichezea KCCA inayoshiriki ligi kuu nchini Uganda. Nyota huyo ambaye yupo nje ya uwanja tangu michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyofanyika visiwani Zanzibar Januari mwaka huu, wiki moja iliyopita aliondoka nchini na kurudi kwao Burundi. Akizungumza na Sport Extra, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Yanga Hassan Bumbuli alisema Saido ni mali ya Yanga na juzi alizungumza naye. Bumbuli alisema kuwa kiungo huyo amesikitishwa na taarifa hizo ambazo kwake hazimfurahishi, huku akitamani kupona haraka ili arejee uwanjani kuipambania timu yake. Mara ya mwisho kuongea na Saido Ntibazonkiza ni Jumatatu kwa njia ya simu, na mimi ndiye niliyempigia. Kikubwa ni kutaka kufahamu maendeleo yake akiwa nyumbani kwao Burundi. Aliniambia yuko gym, lakini nilizungumza naye kidogo kabla ya kuendelea na mazoezi, na kikubwa nilimfahamisha kuhusiana na taarifa hizo. Kiukweli alisikitishwa sana, alisema Bumbuli. Hizo ni habari ambazo zinaendelea kuenea katika mitandao ya kijamii kwamba Saido Ntibazonkiza raia wa Burundi amesainiwa katika klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Uganda KCCA. So kiongozi wa Yanga amekanusha taarifa hizo kwamba Saido Ntibazonkiza bado ni mwana Jangwani. Je, una yapi kuzungumzia katika habari hii? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.